Niwapongeze sana shirika letu la reli TRC chini ya uongozi wa ndugu yangu Masanja Kadogosa na timu nzima ya TRC kwa kubuni jambo kubwa na la muhimu sana kwa ajili ya taifa letu katika usimamizi mzuri wa SGR, Standard Gauge Railway, ambayo mpaka sasa katika ujenzi wa treni hii ya umeme ya kisasa haijawahi kutokea tangu mkoloni tulivyokuwa na treni yetu iliyojengwa miaka 1900. Tunaweza kuona sasa mapato ya ndani yanavyoweza kutujengea treni au reli ya kisasa ambayo Rais John Joseph Pombe Magufuli ndio muasisi wake na ameamua kuisimamia. Kwa hiyo mkurugenzi ndugu yangu Masanja Kadogosa, nakupongeza sana na timu yako yote nzima. Lakini kubwa zaidi ni hili la kubuni Tigo Fiesta 2019 size yako Levels Baby inavyoitwa kutufikia hapa katika jiji la Dodoma. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na mimi mkuu wa wilaya katika jiji hili la Dodoma, tumepokea ugeni ambao umekuja na treni ya Deluxe ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Masanja Kadogosa na wasanii wetu mahiri kabisa, mastaa wa mziki na sanaa wa Tanzania ambao wamefika kwa muda huu tunavyozungumza hivi sasa kutoka Dar es Salaam. Wameweza kujionea mradi wa ujenzi wa SGR Standard Gauge Railway ambao kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro umetimia kwa asilimia 64 na kutoka Morogoro mpaka Makutupora ni asilimia 20. Sasa wameweza kujionea jinsi ambavyo Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyoahidi wa Tanzania na sasa ametekeleza jambo hili kwa vitendo, na kina Masanja na timu yake ndio wasimamizi wakuu wameweza kulifanya hili. Ndugu zangu wasanii ambao mmekuja pamoja na wanasanaa wote na delegation yote ya mliokuja na Deluxe Train hii, mbali na kuvinjari, mmeweza kujionea jinsi ambavyo maendeleo ya nchi yetu ilivyopiga hatua sana. Mmeona maendeleo ya SGR sio ya kwenye vitabu, ni halisi, imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Asilimia 64 Dar es Salaam mpaka Morogoro sio haba, na asilimia 20 ambayo imetimia kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Na tayari Mheshimiwa Rais kupitia TRC na Masanja Kadogosa wametoa fedha zaidi ya, leo nimesaini vitabu zaidi ya fidia bilioni 21 na zaidi zinaenda kulipwa kwa wananchi hawa. Lakini juzi mnakumbuka tumesaini zaidi ya bilioni 4.8 kwa wananchi wa vijiji karibia 17 ambavyo mradi huu umepita. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kujivunia Watanzania. Tunajenga treni yetu wenyewe, ukiacha tuliorithi kwa mkoloni, ni jambo la kujivunia. Miradi ipo mingine mikubwa ya Nyerere Hydro Power ambayo idamu ambayo yuko kule imeshaanza kujengwa, ambayo ilikuwa maarufu kama Stiegler's Gorge. Mmeona tayari ujenzi wake umeanza. Viwanja vya ndege, upanuzi wa barabara zetu, miundombinu katika nchi hii. Siku hizi hakuna kikohozi wala mafua, madawa yapo, hospitali zinajengwa kila kona, maendeleo ni makubwa. Lakini yote haya hatuwezi kusema hivi hivi, tunajivunia kuwa na rais shupavu, rais ambaye anasimama kwa maslahi ya Watanzania wote. Kwa ndugu zangu wasanii ambao mmekuja kujionea haya pamoja na sherehe zote za Fiesta, lakini mkawe mabalozi wazuri wa TRC katika miradi mikubwa ambayo wanaifanya, mkawe mabalozi wazuri wa kuzungumza maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Jambo kubwa nalo lisema, karibuni sana Dodoma. Dodoma ni jiji. Poleni kwa kutoka mkoani Dar es Salaam, najua mtakuwa mmechoka, lakini kwa sababu vibe ilikuwa kama lote kupitia Deluxe Train, najua hamjachoka kwa sababu Masanja alikuwa karibu sana, na nimeambiwa mmefanya mambo mazuri na mengine yataendelea hapa katika jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma tumejipanga vizuri kuonyesha ni makao makuu ya nchi, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ambacho kinatekeleza ilani ambayo ndio chama ambacho kimsingi kimeshinda na kimepewa ridhaa na Watanzania. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu ni mkubwa na ya kipekee kabisa. Ningependa mbali na haya ya SGR kuyazungumzia, mzungumzie pia miradi mikubwa. Tunajenga soko pale la kimataifa ambalo ni mbadala wa ile la Kariakoo ambalo tulilisi kwa mkoloni, soko la kujijengea wenyewe kwa fedha zetu. Lakini vile vile stendi ya kisasa ambayo iko kama Terminal 3, ndugu yangu Masanja pale, hadi tuna sehemu ya VIP. Hiyo ni stendi ambayo inaweza kubeba mabasi 150 ambayo ni arrivals na departure 100 100 kwa wakati mmoja. Taxi kama 300 na vibanda vya biashara, masehemu ya mezzanine, sehemu za biashara, lakini vile vile na sehemu za waiting lounge. Kwa hiyo ni sehemu ambazo sitaki kuzisema sana kwa sababu nitapunguza uhondo. Public park ukiacha ile Masanja ya pale Dar es Salaam kwa kaka yetu Makonda pale mkuu wa mkoa, bosi wetu, lakini pale hapa kwetu tunayo Chinangali Public Park ambayo utasahau shida zako pale, utakaa, utapumzika, utastarehe. Kuna swimming pool, kuna courts za basketball na michezo yote iko pale. Nadhani watapata muda wa kuweza kuzungumkia pia waweze kuona ile tofauti ya ile public park ya pale Dar es Salaam ambayo ni ndogo kama parking, sasa tunayo kubwa hapa ambayo unaweza ukaleta hata kijiji kizima kwa ajili ya starehe. Lakini pia barabara pete hii haijawahi kusikika popote, ipo Dodoma peke yake, na mbunge wake yuko hapa atazungumza, na naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Tuna barabara pete ya ndani ambayo ni inner ring road, nayo tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutoa fedha, na mnakumbuka juzi amesaini zaidi ya bilioni 400 ambazo amesaini kwa ajili ya outer ring road na inner ring road ambayo ni kilomita 110 kwa outer ring road, ili barabara zile tupunguze msongamano wa magari, sio lazima upite katika jiji la Dodoma, upite pembezoni. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kwa sababu mmechoka na tunahitaji kuendelea kula vibe. Najua Dodoma ni sehemu ya kula bata, lakini sio bata, tuna kuku wapo na mastarehe kama yote ni hapa Dodoma. Kila kitu unachokihitaji utakipata Dodoma, kwa sababu makao makuu ya nchi ni katikati, na katikati mnafahamu raha yake, sio? Katikati mambo yote yapo, damu inasambazwa kila kona. Ukiangalia ukitaka kwenda kaskazini lazima Dodoma uiguse, au sio? Tuko katikati, njia ya kwenda Iringa, Dar es Salaam, lakini pia ukitaka kwenda kanda ya ziwa. Kwa hiyo katikati hiyo inafungua pia katika pande kuu nne za dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ilivyo raha. Na ndio maana hata ukila chakula kinaenda katikati ili kisambae mwili mzima. Mungu awabariki sana, karibuni Dodoma. Dodoma tunasema sisi kauli mbiu yetu Dodoma mambo mtokoto, maendeleo kama yote, levels baby.
Sawa.
Karibuni sana Dodoma.
Mheshimiwa Mavunde ambaye ni mbunge wa Dodoma ambaye pia ni naibu waziri, karibu.
Ndio. Kwanza nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana shirika la Reli Tanzania chini ya uongozi wa Kadogosa Masanja kwa mapinduzi makubwa sana ambayo tumeshuhudia katika kipindi cha muda mfupi, na leo nimefurahi zaidi kuwaona wasanii wengi mmeingia Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa kutumia usafiri wa train. Na naamini katika safari yenu kote mmejifunza na mmeona nchi yetu ilivyobarikiwa, lakini vile vile mmeona mradi mkubwa ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya 5. Ndugu zangu, mtakumbuka wiki iliyopita, siku chache zilizopita, tulikuwa tunaadhimisha miaka 20 tangu baba wa taifa atutoke, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii ndio ilikuwa ndoto yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuona kwamba usafiri huu wa train unaleta tija katika nchi yetu, na Rais Magufuli anapita katika nyayo hizo hizo za baba wa taifa. Kwa naamini kabisa ya kwamba kila mmoja wa wasanii ambao walipata fursa hii, kuna baadhi walikuwa wanasikia hapa hawajawahi kupanda train kabisa, leo imekuwa ni fursa ya kipekee. Kwa naamini watatoka hapo watakwenda kuwa mabalozi wazuri wa kuzungumza kuhusu mambo mazuri ya nchi yetu, lakini vile vile na shirika la reli ambalo linafanya kazi kubwa sana. Imani yangu ni kuona kwamba wasanii ambao naamini ninyi mna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi hii, mtatusaidia sana kutangaza kazi nzuri ambayo inafanywa katika nchi yetu ili kila mmoja afahamu, lakini vile vile na ninyi pia mnao nafasi ya kuendelea kuelimisha umma juu ya kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya, kwa sababu leo tangu umetoka Dar es Salaam mpaka umefika hapa, nafikiri mmeona vitu vingi sana barabarani huko, njiani huko, ambapo ni kazi nzuri imefanywa na rais wetu mpendwa na serikali yake ya awamu ya 5. Lakini pia niseme tu kwamba nichukue fursa hii kuwakaribisha Dodoma. Kama mkuu wa wilaya alivyosema, sisi Dodoma siku zote ni watu wa burudani, na mnatuona viongozi hapa, sisi ni vijana na tuko tayari muda wowote, na kama kwenye Fiesta huu ni msimu zaidi ya 4 sasa tumekuwa pamoja. Nataka tu niwaahidi kwamba wana Dodoma wanawasubiri kwa hamu kubwa sana katika Tigo Fiesta ya mwaka huu, na tuko tayari kuwaunga mkono. Tutakuwa nanyi bega kwa bega, kesho tutaungana pamoja kwa ajili ya wananchi kupata burudani. Baada ya kusema hayo, natakia kila la heri ndugu zangu, karibuni sana Dodoma. Asante.
Sasa siko na mkurugenzi pia TRC, anaweza kuwa na machache ya kutufahamisha kuhusiana na reli, safari ilivyokuwa mpaka kufika hapa. Karibu sana Mheshimiwa Masanja Kadogosa.
Mimi kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa mapokezi yao hapa, lakini vivyo niwashukuru Clouds kwa safari hii. Najua wanaazimisha miaka 20.
Lakini vile kwa wakati huo vile vile tunaadhimisha miaka 20 ya kusherehekea maisha ya baba wa taifa, na imani kwamba katika safari yetu hii kwa vijana, najua kuna baadhi ya vijana waliozaliwa mwaka 1900 2000 wamekuta ni historia tu kwenye vitabu. Kwa tunapokuwa na maadhimisho kama haya, tulikuwa tunacheza bao, watu walikuwa wanasimulia baba wa taifa alivyokuwa. Kwa hiyo tunakuwa na zile kumbukumbu. Lakini cha msingi zaidi nafikiri vile vile wasanii wame appreciate kile ambacho serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inachofanya. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, tuna ujenzi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, yani kutoka Morogoro kuja Makutupora. By the way, Makutupora sio ile ya Dodoma, ile ya jeshini. Tuna Makutupora ya reli ambayo ni kama kilomita 100 kutoka hapa. Kwa hiyo cha msingi tunashukuru sana kwa ubunifu watu wa Clouds, lakini kwa kushirikiana na sisi watu wa TRC kufanikisha jambo hili. Sanaa ni kitu kizuri sana katika taifa. Tunatangaza taifa letu kupitia sanaa. Kwa hiyo tunapokuwa na wasanii ambao wanawaambia umma kwamba hicho reli sio kwa klasi fulani. Unajua watu wanaamini pengine reli ni kwa klasi ya watu wa chini. Lakini reli watu wanaweza kutumia usafiri wa reli au treni watu wa aina zote. Kama mlivyoona wasanii tumetoka Dar es Salaam, wameenjoy sana mpaka tulipofika hapa, na utalii pia.